Sijui Mkamburi, mi bado najua nakupenda nikihustle nafanya.
Namba ndio imekuja, namba ndio imekuja.
I don't have time to struggle.
Namba ndio imekuja.
I don't have time to struggle, Jare.
Here is my I don't have time to struggle.
I don't have time to struggle. Call that number.
Yeah, let me call, let me call, let me call my guy.
Alafu I hope ako mahali ambapo anaweza kupokea simu.
Let me call my guy. Let me call this guy.
Siseme simu iliye ite asipokee.
Let me call this guy. Let me call this guy.
Hata ni heartbreak ikifanyika hivyo.
Acha nipige kijana.
Imeingia.
Takuwa na acha tuone.
Imedonjo.
Acha tuone. The telephone has entered. Simu imeingia.
Hello.
Hello, good morning sir.
Morning too.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Naongea na binadamu anaitwa Isaac.
Yeah, of course.
Isaac, this is your captain speaking. Emmanuel Mwashumbe aka Mr. Mbappe.
Hapo hapa ndipo.
Hapa ndipo my brother.
Yeah.
Sasa
Yeah.
nimeona ma SMS kila pahali, ma SMS kila pahali, ma SMS zako kila pahali.
Ah, kawaida.
Ati unataka nini? Ati unataka nini? Sina wakati. Unataka nini Isaac?
Nataka mrembo anaitwa Mkamburi hapo.
Unamtaka?
Yeah.
Kumtaka kiaje?
I really love her.
You love her like a sister, you love her like water.
Not like a sister,
Like her?
a true love.
Huyu hapa ongea na yeye, through love.
Like a true love. Isaac, how are you?
I am fine.
Uko upande gani wa hii Kenya?
From Eldoret,
From Eldoret.
umeisikia place inaitwa Moipen?
Moiben.
Yeah.
Nimeshaikusikia lakini sijawahi kutembea huko.
That's the place now I am.
That's the place you are. Na unafanya nini pengine day to day? Unafanya nini ya kukuingizia hela?
Mimi ni mkulima tu.
Wewe ni mkulima, unalima nini?
Ha?
Unalima nini?
Huwa napenda kulima mahindi sana.
Oh, mahindi. Okay, kwa hivyo unalima umeajiriwa kibarua ama unalima uko na shamba lako?
Lako.
Nimekodesha, sijanunua yangu lakini I am about to.
Umelease. Oh, okay, umelease shamba.
How many acres?
Ha?
Ni eka ngapi unalima hiyo?
Amelease.
Hii ni mwaka ya pili.
How many acres?
Hii ni mwaka ya how many acres?
Five.
5 acres, eh?
5 acres. Alafu Isaac, sauti yako unajua nikisikiza ina sound ni kama mtu yuko kwenye ndoa.
Ati?
Umeoa? Sauti yako mimi nikisikiza una sound ni kama mtu yuko kwenye ndoa.
Ah, hapana.
Haujaoa?
Bado mimi sijaoa. That's why I propose
Haujaoa?
Oh, usha propose tayari.
Oh, that's why you propose.
kwako.
Umepropose kwangu. Okay, do you have a car?
Yeah. Not yet.
Oh, you don't have a car.
Yes.
Do you have money that you can take care of me? Kwa sababu mimi nina mahitaji mengi sana.
Why not?
Sasa kama una gari Isaac na mimi pia sina gari, tutasaidiana aje?
Kwani lazima kuwe gari ikuwe?
Ebu just be quiet.
Ah, no, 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 no.
Be quiet, Mwashumbe. Let me talk to Isaac, please.
Okay.
Yeah, let me talk to Isaac.
Hello?
Tutasaidianaje sasa? Wewe huna gari, mimi sina gari. Una nyumba ama umepanga?
Niko nayo.
You have a house.
Yeah.
Bedroom ngapi?
Yeah, bedroom. That was exactly what I was going to ask. How many bedrooms?
Don't worry, you are going to know.
I must worry kwa sababu sasa hivi ndo tunafanyana interview, tunajuana.
Okay. Two.
2 bedroom.
Two bedroom.
Yeah.
Yaani hiyo ni sitting room na room yako.
Yeah.
Bro.
Oh, yaani kwa ufupi uko na room mbili.
Mimi sasa hivi hapa nimetoka kwa nyumba 5 bedroom.
Ah, tatu, tatu, tatu.
Mimi nimetoka 5 bedroom.
Yeah?
Mimi mahali naishi, I live in a 5 bedroom house.
Yangu ni mbili.
Ai.
Bedroom mbili na sitting.
Jesus.
Aizo.
Yake mbili,
Isaac.
hana gari.
Isaac.
Yeah.
Isaac, my brother, my small brother Isaac. How old are you, my brother?
I am 26.
20?
Kata hii simu.
Ngoja, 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 ngoja. So umemalizana naye.
Kata.
Let me talk to Isaac.
Isaac, you're 26.
20 what, Isaac?
26.
26.
Uko na 26.
Yes.
Isaac, ngoja nikuulize aje.
Hey.
Yep.
Hauna kademu hapo Eldoret?
Hey.
Hapana, sina kwa sahi.
Ngoja nikuulize aje.
Hey.
Yep.
Ni kitu gani unapendea huyu msichana kichwa ngumu hivi?
Hey.
Mtu anapenda pesa hivi. Unapendea nini msichana anapenda pesa hivi?
Napenda mtu kichwa ngumu kama yeye vile umesema.
Eh.
Okay.
Unaona kama utaweza kunitame?
And sometimes,
Ehe.
huh?
Unaona hii kichwa ngumu yangu unaweza kuihandle?
Yeah, I can handle it.
Oh, unaweza kumhandle huyu eh?
Ah.
Umempenda
Aha.
Yeah.
kabisa, yani umempenda tu kabisa.
For real.
You are for real, for real kwamba you are in love with this Mkamburi.
Haya. Now let me just talk to Isaac kidogo tu, nimpatie tip.
Mhm.
Sasa hivi kuna mwenzako ako na Prado.
Yeah.
Sasa how are you competing with that one? Ako na Prado na yeye amepanga nyumba hapa. River, relax.
Asikutishia Isaac, kumwambie boda boda pia unaweza kumbeba nayo.
Amepanga nyumba somewhere hapa. Sitaki kutaja wapi, lakini nyumba yake sasa hivi it's 6 bedroom.
Kumbe pia amepanga.
Amepanga alafu anairentisha.
Unatishia Isaac, afadhali kuna rumu yake mbili.
Sikiza. Sikiza, anairentishaga inakuwa ya Airbnb.
Okay.
So how will you get that person out of the line, Isaac?
Yeah, ina shida gari si gari hata naweza nunua.
Yeah.
Si uninunulie basi.
It's not a big problem.
Ninunulie unitumie hapa Muthaiga.
If only you're going to be patient for me,
Patient miaka mingapi ama miezi mingapi?
you are going to have it. Huh?
Miaka mingapi ama miezi mingapi ya hiyo patience?
Unajua huwezi ukapredict.
Oh. Kwa hivyo unasema ni kuvumilia na nisubiri tu.
You cannot predict life.
Ah, that's true. That's true.
Aizo.
That's true.
Yeah?
Aizo, fanya hivi, fanya hivi Aizo, eh?
Yeah.
Wacha kujipatia stress na hii mambo ya hii maisha.
Uh-huh.
Aizo my brother.
Yes, Mwashumbe.
Kile kitu kiko eh? Wewe ukikuja siku utakuja Nairobi.
Yes.
Nitafute, nitakuunganisha na msichana mkule lunch pamoja.
Done.
Ni sawa sawa?
Sawa.
Lakini kwa hivi sasa
Okay.
wewe palalia mahindi hapo yasiingiwe na ninio na wi na ninio gugu. Palalia mahindi, jaribu kushughulikia mahindi yako mtu wangu, yakikuwa tayari uza ujipange pange hapo mtaani. Sawa sawa bro?
Sawa, ndio nilikuwa nimepiga dawa nikatop press.
Ah.
Piga dawa sasa, utop dress, utop dress, usitake kutop dress upande mwingine.
Okay, it is okay.
Sawa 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 my brother.
Okay, but tell her that I really love.
Sasa unamwambia aje? Unamwambia yeye amesema anakutaka, unamwambia namna gani kijana?
Atake ule anamtaka.
Eh?
Atake ule anamtaka.
Wewe ni it's a no no.
Interview ndo hii inasemekana, I'll get back to you when I can. Yeah.
Okay, you'll get back to him.
I'll get back to him when I can.
So unamwambia kasikia vibaya huko kwetu.
Uko kwenyu mbali sana. Isaac, endelea
Isaac.
Yeah.
kupanda, palilia mind yako.
Isaac eh?
Palilia mind yako.
Yeah.
Tuko mbele, tuko pamoja sana ndugu yangu.
Hapo ndipo.
Hapa ndipo.
Hapa ndipo my brother.
Have a good day lakini Isaac.
Lakini napenda confidence yako my brother.
Wacha basi nimwage vizuri.
Yes.
Isaac, asante sana kwa muda wako, asante sana kwa kuongea na mimi. Asante sana hata kwa kujituma na kuandika SMS. Your confidence imenifurahisha sana. Kwa hivyo have yourself a lovely day, my brother.
Thanks a lot.
Lakini usaitishiwa Isaac ati sijui Prado nini, sio kukutishia.
Aya. Bye baby.
Sawa?
Bye. Bye.
Hivyo hivyo wanapendaga hiyo confidence.
Bye.
Sawa my brother?
Niulize,
Uliza.
yeye ako na miaka ngapi?
Hai.
Mimi niko na miaka ngapi?
Yes.
Sasa miaka yangu inaingilia wapi hapa surely, Isaac?
Wewe si umemuuliza yake.
Can I know, please?
You just want to know my age.
If possible.
Yuko 42, yuko 42.
Oh. If possible.
42 bado unataka bado?
Yeah, haina shida.
Nyinyi ndio wale mnataka kutoka hapa Isaac.
The real thing here is the true love.
Wewe toka hapa.
Huu anataka mtu wa kumfuga.
Wewe Isaac bye, sawa?
Bye.
Tuko
20, 26. 2 bedroom. Amekodi ati sijui 5 acres. Hizo ni uongo.
So two bedroom, two rooms.
Oh, he's lying. He's lying. He's lying.
Wewe kubali aka kijana bana.
He's lying. Hata vile anaongea kama mtu mnyonge, hatuwezani. Huyu nitachukua mti na stool na nitapanda mti juu, alafu hiyo stool nitaikalia juu ya kichwa yake. Sasa haina haja, nitakalia.
Umesema wewe utakalia.
Akuwe flat kama chapati. Hakuna haja. Hakuna haja.
Umesema huyu haezani kabisa.
Hawezi, hawezi. Mtu wa kuweza nitamjua tu huyu. Mti, stool, flatten kama chapati.
Nakwambia wewe ungenipata bado sijaweka majembe stone, ungejua maragwe ni mboga na tena ni kitoweo.